Na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka, nina kila sababu ya kukushukuru majira na saa hii kwa kutupa kibali tena cha kukusanyika mahali hapa. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, na kushukuru kwa ajili ya uzima, na kushukuru Mungu kwa yote katika yote unayotujalia, maana wewe ndiwe Mungu mkuu unayetujua na kutulinda Baba. Ninakushukuru Baba, ninasema asante Mungu Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, asante hata kwa ajili ya ananisikiliza na kwenye chombo cha usafiri. Ninakushukuru Mungu mkuu, ninasema asante Bwana. Baba, mimi ni mtumwa wako, niko mahali hapa Baba, naomba unitumie kama upendavyo, nitume unakotaka, kwa maana nimejidhili na kujimimina mbele zako Bwana. Ninaenda kinyume na roho zote za upinzani mahali hapa. Ninamwalika Roho Mtakatifu ambaye ni mtawala na mfundishaji apate kututawala na kutufundisha yale yanayotupasa kutenda, apate kutipa neema ya kusikiliza neno lako na kulifanyia kazi, lipate kutuinua na kutufungua ili tukawe watoto wako wa kukutegemea wewe na kukuinua wewe. Ninakwenda kinyume kabisa na roho ya maangamizi mahali hapa, na roho ya mateso iliyotumwa mahali hapa ya kuzuia neno la Mungu lisipate kibali, na kwenda kinyume katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mimi na damu ya Yesu ya utakaso, na mimi na damu ya Yesu ya utakaso itakase fahamu zetu, itakase akili zetu, itakase maisha yetu, itupe kibali pia cha kusikiliza neno ili la siku ya leo likatujenge. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru, na watu wote waseme amen. Basi mimi naitwa Adelaida, ninahudumu katika madhabahu hii ya maombi na maombezi chini ya mtumishi Gidion, mtumishi wa Mungu. Na pia ninawaalika nyote mliokusanyika hapa, wale watazamaji wote wa Gidion Online TV. Nasema karibuni wageni na hata wenyeji. Siku zetu za huduma mahali hapa huwa ni tuna ibada kila siku. Tuna ibada ya Morning Glory inaanza saa 12:30 mpaka saa 1:30, tunaanza na Bwana. Karibuni. Pia tuna ibada siku ya Jumatano inaanza saa 8 mpaka saa 11, tunawakaribisha. Lakini pia tuna ibada siku ya Ijumaa inayo ibada ya maombi na maombezi inaanza saa 8 mpaka saa 11 jioni. Vile vile Jumapili tuna ibada kuu ambayo inaanza saa 6 kamili mpaka saa 11. Ninawakaribisha wote wenyeji na wageni, mje mjionee matendo makuu anayotenda katika madhabahu hii ya Mlima Moria. Karibuni. Tumshangilie Bwana kwa sababu ametupa kibali. Tena ninawaazima usikivu wenu, naomba mkae kwenye viti vyenu vya upako wa Mungu ili tule na kunywa mezani pa Bwana. Tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu leo, au katika tafakari ya neno la Mungu la siku ya leo ambayo tumepata kibali. Mada yetu ya leo inasema kwamba tambua roho ya asili inayotesa maisha yako. Roho ya asili inayotembea katika maisha yako inayokutesa. Tunatembea na mateso mengi sana sisi wanadamu, hata kama tumeokoka, kama hatujaitambua hii roho hatuwezi kupona, tunazidi kutembea katika vifungo, katika mateso. Roho ya asili maana yake nini? Roho ya asili, mtu wa Mungu, ni roho ile inayotembea kizazi hadi kizazi. Magonjwa ya kufanana kwenye kizazi, taabu za kufanana, mateso kama ajali, vifo vinafanana kila mwaka katika familia. Kuna vifo vya kufanana, kuna ajali za kufanana, kuna magonjwa, kuna tabia za aibu, tabia za fedheha zinazotendeka kwenye familia ambazo kila mtu anajiuliza, kwa nini mwaka jana alikuwepo mtu alijinyonga? Kwa nini mwaka huu kwenye familia hiyo tena amejinyonga? Mwaka jana kulikuwa kuna mwizi na mwaka huu tena amekamatwa mwizi mwingine ameuawa. Kwa nini na hawana shida? Unajiuliza mara kwa mara. Kumbe ni roho ya asili inayotesa familia. Na roho hii ya asili haikuanza kwa kizazi kimoja, na kila mtu binafsi katika familia yake ana roho ya asili inayotesa maisha yake. Kifanyike nini sasa? Ni kutafakari na kujua hii roho ya asili inaanzia wapi, inaishia wapi. Na katika kuitafuta roho hii ili uitambue hii roho ya asili ya mateso, roho ya fedheha, roho ya aibu, roho ya ulevi, roho ya magonjwa, roho ya wivu, roho ya hasira. Mtu akisemeshwa kitu kidogo tu anainua chochote kile anamwangamiza mtu. Mtu akisemeshwa hata na mtoto anampiga kiasi cha kupelekwa hospitali au anaua kabisa. Si yeye, ni roho ya asili inayotembea maangamizi.
Ni roho ya asili inayotembea kwako ili usiwe na makao. Kwa sababu ukiua hapa Kilimanjaro lazima utakimbia ukimbilie mkoa mwingine. Ukiua kule unakokimbilia utakimbia tena. Kwa siku zako zote kwa hiyo ni mtu wa kukimbia tu. La sivyo kama kukimbia ni mtu wa kesi na kufungwa. Ni mtu wa kesi na kufungwa. Ukiwauliza ndugu zangu wale watu waliko kule magereza, ukiwaambia kwa nini uliua huyu mtu, anakuambia hata sijui ilitokeaje. Kwa nini ulimjeruhi ndugu yako hivi? Sijui hata ilitokeaje. Ni roho tu ilitokea ikanivaa, nikakuta nishashikwa na hasira, nikampiga, nikamuumiza, nikamjeruhi, aidha nikamuua. Hii ni roho ya asili inayotembea kwenye familia. Na haikuanza leo, ilianza tangu wazazi wetu wa asili, Adam na Eva. Ndipo roho ya asili ilipoanzia, roho ya maangamizi. Na roho ya asili na roho hizi zinazotesa familia au zinazojenga familia ziko aina mbili. Kuna roho bora na kuna roho mbaya za maangamizi, za mateso. Roho bora, unakuta kuna familia ambayo katika familia yao lazima kuna viongozi. Mtu akienda wa ukoo huo, akienda kufanya kazi mahali popote, lazima ateuliwe kuwa kiongozi, lazima akabidhiwe madaraka, lazima apewe mamlaka, lazima aheshimiwe. Hiyo ni roho bora ambayo iko kwenye familia, roho ya hekima na busara. Hata kama mtu hajafikia umri wa kuombwa msaada, atafuata, awe ni kijana awe ni msichana. Atakuta watu wengi walio kwenye ile jumuiya aliyopo au ile jamii aliyopo wanamfuata kumuomba msaada wa ushauri, hata kama ana umri mdogo. Hiyo ni roho ya hekima kutoka kwenye familia. Hiyo ni roho ya hekima kutoka kwenye uasili. Hiyo ni roho ya kibali kutoka kwenye uasili. Na pia unakuta sasa kuna wengine hiyo roho hawana kibali kabisa. Mtu akifika kila mahali anachukiwa tu bila sababu. Wanamkebei tu bila sababu. Hiyo ni roho ya familia kukosa kibali. Tuangalie hii roho sasa ilianzia wapi katika maisha yetu na jinsi gani inakutesa na ufanye nini ili uweze kuipita au kuivuka. Kwa sababu kutamka tu ninatubu kwa ajili ya wizi, ninatubu kwa ajili ya usinzi, ninatubu kwa ajili ya uasherati haitoshi. Mtu wa Mungu lazima utafute asili ya ile roho inatoka wapi. Ukishaipata ile asili, ukimnyenyekea Mungu, ukimuomba Mungu, naye atairuhusu ifutwe. Atairuhusu ifutwe kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba watoto hawatahukumiwa kwa makosa ya wazazi wao. Inatoka katika Ezekieli 18:20 linasema kwamba watoto hawatahukumiwa kwa dhambi za wazazi wao. Kila roho itendayo dhambi itakayoangamia. Hasa kama ni hivyo basi, ni wewe na mimi tusimame sasa tuone katika maandiko matakatifu ni wapi roho hii ilianzia. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tutaona jinsi roho hii ilianza kwa wazazi wetu wa mwanzo, jinsi ilivyoanza kufanya kazi. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili kwa sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kaini hakupata la kumjibu Bwana. Lakini wakati huo huo ujue hapa Kaini alivyoghadhabika baada ya kuona sadaka ya mwenzake imepata kibali. Kwa sababu enzi za Agano la Kale ulikuwa ukitoa sadaka, iwe ni nyama iwe ni mazao, unayateketeza kwa moto. Ule moshi kama sadaka imekubaliwa unakwenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Lakini kama haijakubaliwa unasambaa ardhini, hauendi juu. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba hapa Kaini aliona sadaka ya vinono vya Abel, moshi umekwenda mbinguni, na ile ya kwake alipokuja kuiwasha moto, moshi ukasambaa chini, akaghadhabika. Alipoghadhabika tayari roho ya wivu imeingia ndani yake, tayari hasira ikaingia, ambayo ndio chanzo cha roho zinazotesa familia. Hasira ilipoingia, wivu ukafanya kazi, akaamua kumuua ndugu yake kwa sababu ya ile sadaka yake imepata kibali. Lakini ukitazama yule Abel hakutaka sadaka, hakumwambia Mungu naomba sadaka ya ndugu yangu isitakabaliwe, bali alijitoa kwa moyo akampa Mungu vile vinono, vile vizuri, vile vya kwanza, wazaliwa wote wa wanyama wake akateketeza akafanya sadaka. Lakini Kaini alitoa mazao yale yaliyo madhaifu.
Kama vile unavyopeta ngano, unatoa ile ngano iliyo bora, ile ngano iliyochanganyika na makapi ndio unamtolea Mungu. Ndio maana ule moshi haukwenda juu na Mungu hakuitakabari ile sadaka yake. Baada ya kuitakabari, basi Kaini akaona wivu. Kaini alipoona wivu, ukiendelea kusoma utaona kwamba alimwambia ndugu yetu twende uwandani. Lakini wakati huo ameshaona uchungu sana moyoni, ambayo hiyo roho ya wivu ndio inasababisha mateso, laana na dhambi na uendelevu wa hizo adhabu katika maisha na katika maisha yetu na katika koo zetu. Hapo Abel sasa, hapo Kaini akaamua sasa, huyu kama sadaka yake imekubaliwa, ina maana basi kama sadaka yake moshi umekwenda mpaka mbinguni, ina maana atapata baraka. Atapata baraka kuliko mimi, kwa sababu yeye basi mazao yake au mifugo yake itazaliana sana, atakuwa tajiri kunishinda mimi, atakuwa na baraka kunishinda mimi. Nafanyaje kuuwezo ndoto zake? Ndipo hasira na wivu ulioamka sasa na uchoyo alio hapo tayari roho tatu zimeshafanya kazi. Kuna roho ya uchoyo, kuna roho ya wivu, kuna roho ya hasira. Imeshafanya kazi. Sasa hapa nitamuua ili hizo baraka zinapokuja nisizione wala zisionekane. Na hata maisha yetu sasa hivi katika familia zetu, katika koo zetu, katika vituo vya kazi, kuna hiki kitu cha kufanya kwamba mtu kama amepata kibali mbele za Bwana, sasa nitamuua ili hizo baraka zinapokuja zisionekane. Roho ya wivu inafanya kazi, inatenda kazi. Na wewe mwenyewe binafsi unaweza kujitafakari au kujitathmini kwamba niliona fulani amefanikiwa, roho ikaniuma. Niliona mafanikio ya fulani, amepandishwa cheo, amepandishwa renki, amepewa madaraka mengine makubwa kuliko mimi. Tena mimi nimesoma kuliko yeye, lakini amepataje kibali akapata madaraka kuliko mimi? Hapo unawaza jinsi ya kumuua, jinsi ya kumwendea kwa mganga, jinsi ya kuua ndoto zake, jinsi ya kuharibu kazi yake ili asionekane. Mtu wa Mungu, mwaka huu hii ni Kwaresma, na si wakati wa Kwaresma tu unatakiwa utafakari. Ni Kwaresma nyingi zimepita. Umri ulionao ni idadi ya Kwaresma ambazo zimepita. Lakini Kwaresma hii ya mwaka 2026, hebu kaa chini utafakari, umrudie Mungu, utubu, uitambue hiyo roho inayokurudisha nyuma. Yamkini umeonea wivu kazi ya mwenzako, yamkini umeonea wivu mali za ndugu yako, yamkini umeona fulani amebarikiwa, ametoa sadaka akabarikiwa, roho ikakuuma. Ujue hiyo ni roho inayotesa maisha yako na itakuzuia baraka na itakuzuia mafanikio, maana hakuna dhambi isiyokuwa na mapatilizi kwa Mungu. Kila dhambi ina mapatilizi, kila dhambi ina malipo. Hasa kama basi unalipwa na utalipwa kwa ile ulilofanya, basi mtu wa Mungu tafakari, tafakari, tafakari ili umrudie Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, mshangilie Bwana. Neno hili linakutuinua watu wa Mungu. Msinyamaze, msikate tamaa. Sikilizeni kwa makini, kwa sababu kama umeijua dhambi yako ukaiungama wazi, Mungu anakufungua, Mungu anakuridhia, Mungu atakurudisha tena katika njia zake. Ukijua kwamba katika familia yangu babu na babu mkubwa na babu mdogo waliuana kwa ajili ya mali, ile roho lazima itatembea kwako na kwa watoto wako na kwa wajukuu wako. Ukijua kwamba walidhulumiana labda kwa sababu ya uzao, maana Waafrika wanajua kushindania hata watoto, wanasema fulani amezaa watoto wa kiume, fulani amezaa watoto wa kike, wataolewa, atapata mahari. Sasa nifanyeje? Niue yule binti. Sasa ukija kupata habari kwamba ukichunguza ukapata habari, na ukimwomba Mungu atakujulisha, kwa Roho Mtakatifu atakuonyesha. Ukipata habari kwamba kulifanyika jambo kama hilo, mrudie Mungu, kwa sababu kutubu tu hakutasababisha wewe usamehewe dhambi hiyo. Lazima uijue, uitaje, umrudie Mungu, mwambie Mungu, nimepata neema ya kukujua baba yangu, naomba unifutie laana hii, kwa sababu waliotenda waliotangulia, na hii imekuwa ni kizazi kinarithi. E Mungu, naomba unisamee mimi, naomba unitakase, naomba unioshe. Ukishaitambua na ukaitubia na ukaenda kwa Mungu kwa kumaanisha, kwa mzigo wa toba, utasamehewa mtu wa Mungu, na utapata tena mateso haya, kwa sababu katika kizazi hata kama mmezaliwa watatu, wanaweza wawili wasipite kwenye hiyo laana, lakini mmoja akazaa watoto wote wakawa walevi, wakawa waizi, wakawa hawafai watoto. Kwa sababu gani? Unasema ametenda dhambi. Kumbe ni roho ya asili inafanya kazi. Kumbe ni roho ya asili inatesa familia. Kumbe ni roho ya asili sasa kama hii ya Kaini ya wivu. Wivu ule haukuishia hapa. Unajua Kaini ni mtoto wa Adamu. Adam alitenda dhambi ya kula tunda la mti aliyokatazwa. Mungu akamfukuza bustani ya Edeni. Kwa hiyo shetani alipoona ameshazaa mtoto ambaye ameweza tena kuzaa na yeye, akaona lile patano letu limeishia, ngoja nirudi nikamdanganye tena na huyu, nikamtumie tena na huyu, Ili atakapoona mwenzake amefanikiwa amuue, ile laana iendelee. Shetani ni mjanja sana. Ana mbinu za kuturudisha nyuma na kutulazimisha kwenda kwenye njia ya dhambi ili tupotee. Mtu wa Mungu, shetani anakasirika sana akiona umeokoka. Shetani anakasirika sana akiona unasoma neno. Shetani anakasirika sana akiona umemjua Mungu. Anatafuta mbinu. Na shetani haji kwa mbinu ya nje. Anakuja kwa mbinu iliyoko kwenye familia yako, kwenye udhaifu wako, kwenye ule ubora wako, ndiko anakopitia. Aliona hapa akija kwa jinsi ya kumdanganya Kaini haitawezekana apite kwenye zile baraka ambazo Mungu amewaandalia. Na sisi ndivyo inavyokuwa. Lile ambalo unalifanya, lile ambalo liwe ni kubwa au ni dogo, shetani anapita huko huko. Anakujaribu kupitia lile leo unalolifanya. Kama ni kazi anakupitia kupitia kazi. Kama ni mali wewe ni biashara anakujaribu kupitia biashara. Kama ni pesa anakujaribu kupitia pesa. Kwa hiyo tuwe makini na tuwe waombaji. Na kutaka kuvuka hapa sasa, kuvuka hii laana ya familia ambayo inaendelea, ya kizazi ambayo inaendelea. Ukishaijua unatakiwa umrudie Mungu, ufuate sheria zake. Kama ulishafanya kama alivyosema Zakayo akamwambia Yesu kwamba hata kama nilishadhulumu watu mali zao nitamrudishia mara nne yake. Utubu yale ambayo umeshafanya. Ndipo mwambie Mungu, nashukuru kwa sababu umenipa kibali cha kuyajua haya, na sasa ninatubu ili unifutie laana hii katika kizazi changu au katika maisha yangu, maana inanitesa. Kwa mfano magonjwa, unakuta kila familia ikifikisha miaka, mtu akifikisha miaka 40 anakuwa na vidonda vya tumbo. Kila mtu akifikisha miaka 30 anaumwa miguu. Kila mtu akifikisha miaka 45 lazima augue pressure ambayo hata angekula dawa kiasi gani itasababisha asipone na imlaze chini awe mlemavu, na ndio mwisho wa maisha yake. Utaona hata Kaini alilaaniwa na alikufa. Kaini alimuua Abeli. Abeli alikufa kabla ya muda wake. Kwa hiyo ile familia imekuwa na laana ya kifo cha mapema. Haitaacha watoto wa Kaini hawataishi, atakuja kuinuka tu mjukuu na yeye atakuja kuuawa ili asifike umri ule, afike ule umri Abeli aliouawa nao akiwa kijana. Kwa hiyo ni mambo yanayotembea kwenye familia, mtu wa Mungu. Na ndivyo zinavyotafuta hizi, ndivyo zile zinavyotutafuta, ndivyo zinazotutesa, ndivyo zinazotesa maisha yetu. Unaona mtu alikuwa vizuri, ni msomi mzuri sana, anafikisha umri fulani, yuko kwenye ngazi nzuri sana, hata yuko nje ya nchi, lakini ghafla anaanza kunywa pombe, ghafla anaanza kitu kama kuchanganyikiwa, ghafla anafanya matendo yasiyokuwa ya kawaida kazini, anasimamishwa, anarudishwa nyumbani. Mtabaki mnajiuliza amelogwa, amefanywaje? Kumbe ni roho za asili zinafanya kazi. Ni umri umefika zile roho za asili kufanya kazi. Kama ni mwanaume sasa anatakiwa arudi nyumbani, aje aanze kunywa pombe, kulewa na mwishowe kufa. Tuone tena maandiko mengine matakatifu ya Mungu yanayotoka katika sura ya Mwanzo 9 mstari wa 20 mpaka 24. Tuone jinsi hizo roho zinavyotembea. Nuhu, nasoma kwa msaada wa Bwana. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikaelekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Haleluya, watu wa Mungu, mshangilie Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa tunaona dhambi ya umbea. Hapa kuna dhambi mbili tayari. Tunaona asili ya vitu viwili vilivyosababisha laana kwa huyu baba. Huyu Nuhu alikuwa ni mjukuu wa Adamu. Ile roho ya kumuua Kaini haikupita kwenye vizazi vyote, kwa kina Enoko haikupita, kwa kina Mahalaleli haikupita, lakini imekuja kupita kwa Nuhu aliyepata kibali cha kutengeneza safina, akavuka kwenye gharika. Baada ya kutoka kwenye gharika akaja akawa mkulima. Mkulima akajitengenezea divai yake mwenyewe, akanywa. Ile roho ya ulevi inafanya kazi, akanywa ile divai. Alipokunywa ile divai, yule mwanae alipomuona, badala angemtafuta nguo amfunike baba yake, yeye akamcheka, akatoka nje, akaenda akawaita ndugu zake, akamwambia njooni muone baba uchi, mimi nimeuona uchi wake.
Alipomwambia wenzake, wao wenzake wakachukua nguo wakageukia nyuma, wakaenda kinyume nyuma, wakamfunika baba yao kuona uchi wa baba yao. Lakini ile roho ya umbea ikatenda kazi, ile roho ya uongo ikatenda kazi, ile roho ya wivu ikatenda kazi. Baba yao alipoishiwa na ile pombe kichwani, wakamwambia baba, Hamu alikuona akakucheka, alipokucheka akakimbia akaja kutuita. Baba yake akasema huyu atakuwa amelaaniwa, atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Je, kama angenyamaza alipomwona baba yake akamfunika, haya yote yangefika wapi? Na ninyi ndugu, mlipokwenda mkafanya shauri la kumfunika baba yenu, kwa nini mlimueleza yaliyotokea? Ni kwa sababu ile roho ya mwanzo inatenda kazi, ile roho ya Kaini inafanya kazi, ile laana. Yani huyu Nuhu sasa watoto wake wamekuja kurithi, ni wajukuu wake, wajukuu wamekuja kurithi laana ya babu. Ukitazama ni kwenye ukoo, ni kwenye kizazi hicho hicho wakalaaniwa. Na Nuhu alikuwa na watoto watatu tu, wale wawili ndio wakabaki salama. Yule mmoja alilaaniwa, ambaye unaambiwa hata ukisoma Biblia sana utaona kwamba Ham alifukuzwa kule kwao, akaja yeye ndiye alikuja Afrika, akaja akaishi Afrika. Kwa hiyo akaishi kwa mateso, akaishi vijijini, hakujulikana na ndugu zake, wala urithi wa mataifa, utajiri wa mataifa yeye hakuupata, kwa sababu ya ile laana iliyotoka tangu kwa Adamu ikaja kwa Kaini, ikaja mpaka kwa Nuhu. Kwa hiyo hizi dhambi, haya mambo, hizi asili zinatembea katika familia. Unapokuwa na ugonjwa unaojirudia rudia ambao ulimwangamiza mjomba, ulimwangamiza bibi, fikiri mara mbili, unaanzia wapi, unatoka wapi? Jiulize jinsi kizazi cha ngapi hiki cha Nuhu, ni kizazi karibu cha tano, kimekuja kurithishwa mjukuu, mjukuu akaja akalaaniwa. Ni ile roho inatenda kazi. Kama mimi na wewe kwenye familia zetu, kama mimi na wewe kwenye koo zetu, kama mimi na wewe kwenye kabila zetu. Yamkini mtu anazaliwa hapa Tanzania hamjui baba yake. Baba yake alikuwa mtu wa huko nje, nchi za nje, alimzaa akapita zake kama watengeneza barabara na wanani. Lakini anakuja kukua, anaanza ugonjwa wa ajabu, mtu anaanza kifafa ameshakuwa mtu mzima. Na sisi tunajua kifafa kinaanza watoto wadogo, wanapata shida kwenye ubongo, degedege linawaanza. Lakini mtu mzima anaanza kuanguka, mtu wa miaka 40 anaanza kuanguka kifafa. Mtahangaika mahospitali, mtahangaika watumishi, mtaombewa, mtafanya nini, lakini roho haisikii. Ukija kupata nafasi ya kupata muonaji, atakwambia hii roho iko kwao, iko kwenye familia yao, huko alikozaliwa, hata kama sio wa hapa, lakini huko alikozaliwa kuna hii roho ndio inayomwandama. Sasa umpate basi mtu anayeweza kuiombea, na wewe unyenyekee kwa Bwana, na wewe umjue Mungu ili ile roho ivunjike. Sasa kama hayo yote yapo kwenye vizazi vyetu, tunaweza tukaona roho ya umbea ni roho ndogo sana, lakini roho ya umbea inamsababishia mtu kukosa amani, kukosa kibali. Kila unapokwenda kwenye jamii wewe unachukiwa kwa sababu ya umbea, kwa sababu ya uchonganishi. Sababu umbea unaleta uchonganishi, umbea unaleta mauaji, umbea unaleta uharibifu. Kila unapofika wewe, hata hujui kwa nini unayasema hayo. Utakaloliona utalisema, utaliongezea utalisema, utakalolisikia utaliongezea utalisema, ama hata kama hujaliona utalitunga mwenyewe, ile umbea utimie tu. Hakuna, ni roho ya umbea, ni roho mbaya, kwa sababu unakuta mtu mzima anasutwa, anaitwa kila siku, kwa nini ulisema, kwa nini ulifanya, kwa nini uliona. Hiyo ni roho ya asili inayotembea kwenye familia, ni roho ya asili ya kizazi. Na ukija kuuliza utaambiwa kwamba labda babu yake au bibi yake alikuwa kila siku anaitwa kikao mabarazani, anasutwa, anapigwa, watu wakimwona kwenye makusanyiko sasa, amekuja yule mbea, hebu nyamazeni, maana sasa hivi ni matangazo. Hasa mtu kama huyo si kawaida, si jambo la kawaida. Roho hiyo inamtesa tena, inasababisha anatungiwa uharibifu. Watu wanasema tutamuondoaje hapa? Tutamuondoaje hapa kazini? Tutamtoaje hapa kijijini kwetu? Mbona amezidi na umbea huyu mtu? Mbona amezidi na kuchonganisha? Tuchome nyumba yake. Unashtukia mtu amechomewa nyumba pasipo sababu, pasipo kosa na mtu yeyote, kwa sababu ya roho ya umbea. Roho ya umbea inatesa mno. Roho ya wivu inatesa mno. Roho ya hila, ukishakuwa na umbea, ukishakuwa na husuda, lazima uwe na hila. Kwa sababu ukishikwa na hasira, ukiwa na wivu, ukimwona mtu uliyemghadhabikia kwa ajili ya ile jambo alilotenda au alilofanikiwa, lazima ufikiri kumuumiza, kumharibu na kubatilisha ile kazi iliyofanyika. Utaibatilishaje? Aidha kwa mauaji, aidha kwa kuiharibu, aidha kwa kumchonganisha, aidha kwa kumchongea. Mtu wa Mungu, siku hii ya leo tutafakari hili neno.
Kwaresma hii tutafakari hili neno. Si kwamba ni muhimu sana kwa sababu ni Kwaresma tu, ni kila siku. Lakini hiki kipindi cha kukumbuka mateso ya Yesu Kristo ndio wakati wa kutafakari, kwa nini napitia haya kila siku? Kwa nini yanakuwa hivi kila siku? Kwa nini mimi kwangu yanatendeka hivi? Basi kama yanatendeka hivi na unataka kupona, mtu wa Mungu, tafakari. Tafakari, rudi nyuma. Kila mtu ana historia ya familia yake, kila mtu ana historia ya babu na mabibi, kila mtu ana historia alikozaliwa. Uliza, na ukiuliza katika nia ya kupona, Mungu anakuonyesha njia. Muombe Mungu njia, muombe Mungu mwongozo. Na Mungu huyo unamwombaje mwongozo, mtu wa Mungu? Unamrudia kwa kutubu, kwa kutenda matendo mema, kwa kusahihisha njia zako, kwa kujitoa, kwa kufunga na kwa sadaka. Mungu hatakuacha. Haleluya, watu wa Mungu, tumshangilie Bwana. Mshangilie tena, makofi haya hayatoshi, mtu wa Mungu. Basi ndugu yangu mtazamaji wa Gidion Online TV, leo tunashauriwa tuchukue hatua ya kutafakari, ya kutathmini, ya kujiuliza, ya kuchunguza katika uwepo wa Mungu. Sio kuchunguza tu kama kesi unavyoambiwa kachunguze kesi, uchunguze ushahidi, uletee ushahidi. Hapana, uwachunguze ukiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu Baba, wa Mungu Mwana, wa Mungu Roho Mtakatifu, ili akusaidie. Na yeye pasipo kumwamini, pasipo kumsadiki, pasipo kumtumikia, pasipo kusimama katika sheria yake, hutaweza kuyafanya hayo. Lazima umtumie, kwa sababu kwa nguvu zetu sisi wanadamu tu wadhaifu hatuwezi. Na ndio maana haya mapungufu yakatunyemelea namna hiyo, ili haya tuliyoyakuta sisi, tuliyoyaishi sisi ya shida, yasije yakapata watoto wetu na wajukuu wetu. Hizi shida zikaishia kwenye kizazi chetu baada ya kutambua ni wapi tulipoanguka, tukamrudia Mungu. Neno la Mungu linasema, nirudieni hata sasa, dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Neno la Mungu ni kweli na amini. Mrudie Mungu, mtu wa Mungu, ili umuone, ili akuonekanie. Mrudie Mungu ili akusamehe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, naomba uinuke, uinue mikono yako juu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Baba. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mafundisho yako. Naomba yatuinue, yaguse mioyo yetu Yesu, yakawe lift ya kutuinua ili tukuone e Bwana, yakatuongoze katika kukutumikia Bwana, katika kubadilisha mtazamo wetu na maisha yetu, ili tukapone tuweze kukutumikia e Bwana. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.